Za Dar es Salaam.
Namshukuru Mungu, mambo ni poa sana.
Okay, hii ni show ya pili ya Cheka Tu ambayo imefanyika Dodoma. Je, ni tofauti ipi ambayo umeona kati ya Cheka Tu ile iliyopita na hii hapa sasa hivi?
Of course huu ukumbi ni mkubwa. Yaani cha kwanza tofauti ni ukumbi. Ukumbi ni mkubwa sana. Tofauti na ule ukumbi ambao tulikuja wakati uliopita. Kwa hiyo nashukuru maana nimepata experience mpya ya kufanya show katika ukumbi mkubwa, nashukuru Mungu yani. So, yani utofauti wa show hii na iliyopita, kwanza show hii nimefanya joki mpya zaidi, ila show nilifanya joki ambazo tayari zilishafanyika. Ila show hii nimefanya joki ambazo watu hawajawahi kuzisikia. Kwa hiyo ndio naona kwangu tofauti wake ni huu.
Okay, je, mwitikio wa mashabiki kulingana na show iliyopita na hii hapa unaionaje? Kwa sababu kwa mimi hapa nilivyoona leo, hata ukitazama nje kuna magari mengi sana na ukumbi ni mkubwa. Je, mwitikio wa mashabiki umeonaje katika show ile iliyopita na hii hapa?
Kwa sasa hivi nahisi mwanzoni ile ilikuwa kwamba bado hawajajua ni kitu. Unaona hata sasa hivi watu wanatujua, wanajua mi Juma, sawa. Tofauti na mwanzo labda ulikuwa na wasiwasi, sio mitandao tu ilikuwa inanisaidia bana, wananijua kwenye mitandao, ila kwenye live hivi na si show ya pili. Kwa hiyo walijua kama Cheka Tu hapo. Na kuna mmoja alikuja basi anamwambia mwenzake wale jamaa wanajua. Kwa hiyo naona hii mwitikio na huu ukumbi ingekuwa wale wa kwanza usingeujaza. Sasa kwa leo huu ukumbi ni mkubwa na umejaa. Kwa hiyo mwitikio mimi naona uko fresh kabisa yani.
Okay, nimekuona ukiwa kwenye comedy na pia kwenye kuigiza ni clip mbalimbali. Nimekuwa nikiziona hizo nikizipitia sana TikTok. Yaani kipi ambacho unaona labda kinakulipa kati ya comedy au movie ambazo short movie ambazo unazifanya?
Mimi siwezi kusema kipi kinachonilipa kwa sababu mimi ni comedian na sifanyi kazi nyingine zaidi ya kuchekesha. Kwa hiyo instead kunavyoigiza, sijui ninavyochekesha hizi stejini. Kumbuka hizi za stejini inakuja labda kwa mwezi mara moja au mbili. Lakini all my life iko kwenye sanaa. Kwa hiyo ndio maana baada ya kusubiria hizi za mwisho wa mwezi, basi ndio maana nafanya zile ambazo za kwangu za kuact na kuposti. Kwa hiyo yote ni comedy. Kwa hiyo kusema ipi inalipa, mimi naamini kwa sababu maisha yangu yote yanaendeshwa na comedy. Zote zinanilipa tu. Yeah.
Okay, kumekuwa kuna wachekeshaji wengi sana ambao wako underground wanatamani sana kuonekana kwenye hizi show kubwa, kwa mfano Cheka Tu na show nyingine. Je, unawaambia nini, kipi wafanye ili waweze wakafikia stage ambayo wewe umefikia?
Ni juhudi tu, kwa sababu hata mimi mwenyewe sikuanzia kwenda Cheka Tu moja kwa moja, nilianzia kujitafuta sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo kama mtu ana nia ya kufanya comedy, kuwa mkubwa, kufanya sehemu kubwa labda kama hii Cheka Tu, ni juhudi tu, amuombe Mungu, amweke Mungu mbele, kwa sababu Tanzania wachekeshaji ni wengi. Mkoa naotoka kuna vipaji vingi, lakini kama mimi nasimama kuwakilisha mkoa wangu wa Kilimanjaro, kwa hiyo naona ni kitu kikubwa nakifanya. Kwa hiyo hata kama kuna mtu yuko mtaani anataka kuwa labda kama mimi au zaidi ya mimi, juhudi na dua, hakuna kitu kinachomshinda Mwenyezi Mungu.
Okay, kilicho trend hivi karibuni kwenye upande wa comedy ni swala la kuchukuliana ideas na content. Wewe haijatokea mtu akatumia idea yako?
Hapana, kwa sababu mimi siishi kwenye hizo vitu. Siishi kwenye misemo, na hisi sio idea wala ile ni misemo ambayo inazuka. Unajua Kiswahili kimeundwa kupitia misemo. Kwa hiyo unaweza ukapata msemo ukawa ni trend, ni watu wakawa wanautumia kwenye maisha. Kwa hiyo mimi situmii comedy ya misemo, yani mimi comedy yangu iko real life. Naweza nikaigiza maisha ya kawaida, lakini mimi nikayabeba kwenye comedy, nikaja kuchekesha, lakini ukifuatilia joki zangu mimi ni maisha ya kawaida. Kama leo nimeongelea harusi, sijui mahusiano, vitu ambavyo ni real life. Kwa hiyo sipo zaidi kwenye comedy za content za kusema nikiwa na msemo wangu huu kiiti. No, mimi niko kwenye focus, yani napiga comedy zangu za maisha basi. Kwa hiyo hata ikitokea nimetoa msemo mtu ameuchukua, kwangu hainipunguzii kitu, kwa sababu nina njia nyingi za kunipatia kipato kuliko hata kufikiria misemo.
Okay, wewe kama content creator na comedian wa Tanzania, ili kupunguza hizi purukushani na kuongeza upendo kati ya comedian mmoja baada ya mwingine, je, unatoa ushauri gani ili kupunguza hii migongano ya kwamba huyu amechukua idea na huyu amechukua idea? Ushauri wako wewe kwa comedian ambao hata wanaokuja hichi kitu kisitokee tena.
Kwanza cha kwanza kusema mtu kakuibia ni ufupi wa akili, kwamba amekuibia idea ila wewe una ni talented, achana nayo, fanya. Kama ni comedian wa kubahatisha kwamba mimi nikiipata hii ndo niondoke nayo, basi ndio utakuwa unalalamika ameniibia msemo. Ila mimi ukiiba idea zangu mimi hujaiba akili. Kwa hiyo mimi kesho nafanya zaidi. Ndio maana nikakwambia hiyo ni tunatofautiana. Kuna watu wengine wanategemea hiyo misemo ndo waishi, tofauti na mimi ambaye Akili yangu tu nikiamka asubuhi nawaza nikatengeneze story gani ambayo itamgusa mtu akaniangalia YouTube, mwisho wa mwezi nikapata dola. Kwa hiyo siko zaidi. Kama kuna mtu anahisi akiibiwa msemo ndo anarudi nyuma, ni yeye, kwa sababu yeye mwenyewe amefocus kwenye msemo. Ila mimi sioni kwamba mtu akichukua msemo, mtu anaweza akachukua msemo wangu, ila kwa sababu mimi ni content creator nikatumia vile vile alivyochukua msemo wangu mimi kuzidi kwenda. Kwa hiyo mimi naona sio kusema umeniibia, tengeneza idea ya kuonyesha kwamba ule msemo ni wa kwako, ila kama anapita na mwingine usionyeshe kwamba ule hajui ameniibia. Weka kama sisi wote, tena ikiwezekana tengenezeni collab. Unaona kama alichokifanya Steve Mweusi leo na Shafi, unaona watu walivyoshangilia, sababu sisi watu wenyewe hawapendi mgombane. Kwa nini nyie mgombane? Sio na kitu cha kuunganika tu, watu wana comment safi sana, hiyo ndo comedy, na comedy ni upendo. Kwa hiyo kama mtu ameiba, mwambie mwanangu, kama umeiba, je, tunaweza kuitengeneza kwa ukubwa wawili tukaondoka? Ndio inavyotakiwa ifanyike.
Okay, neno la mwisho ambalo unaweza kuambia watazamaji wa Njaro TV na mashabiki wote wa Cheka Tu Dodoma.
Ya kwanza napenda kuwashukuru watu wa Dodoma. Ya sio Dodoma tu, mimi nimekuwa ni na love sana mikoani, na hii yote ni kwa sababu ni heshima niliyojiwekea kwenye movie. Yaani si comedy tu unaweza ukachekesha Cheka Tu watu wakawa nakujua mkoani. Wewe unaona kabisa ni watu wangapi watu hawajui na ni wa comedian wakubwa wanachekesha Cheka Tu. Kwa hiyo hii love ambao wanaonyesha watu wa mikoani kupitia comedy yangu ninazofanya kwenye YouTube, naomba wazidi kusupport YouTube yangu Juma Jicho pale, subscribe ili nizidi kwenda viral zaidi, ili hata nikisema bana na show yangu mimi Dodoma, inakuwa kabisa watu wanajua ni mtu fulani na anakuja Dodoma. All in all, mimi nasema tu asante kwa sababu nimechekesha na pia nimeona love ya watu kwamba oya Dodoma na watu wangu. Wamesema kabisa sijaondoka kinyonge, yani na watu ambao wanajua Juma Jicho ni nani, na ndo mimi hapo Diamond wa comedy Tanzania. Na hii ndio inanifanya hata nikipanda kwenye show mimi naichukulia kubwa, kwa sababu huwezi ukajifananisha na Diamond afu kafanya show ya kitoto. Lazima kila siku ufanye show kubwa ili hata Diamond mwenyewe akiona udogo ana, lakini si unajua unatisha. Sio unajiita Diamond unafeli, unakufa, inakuwa hai. Kwa hiyo Dodoma mimi nawapenda, one love, tuzidi kusapotiana. Mimi ni kijana mwenzenu naipambana, hatujafika bado, tuko njiani tunakuja.